Tumeendelea kukusogezea angles tofauti za aliyekuwa rais wa pili Mheshimiwa Rais Mwinyi ambaye sasa hivi tayari ni marehemu. Tunavyozungumza mimi na wewe, tumekuwa tukikusogezea angles tofauti na kile ambacho unatamani kukifahamu. Tunafahamu mengi ambayo ungetamani kuyajua kuhusiana na yeye, labda angalau kidogo hata kukufariji kipindi hiki ambacho msiba unaendelea. Basi hii pia ni moja kati ya engo muhimu inayohusu upande wa mahusiano ya aliyekuwa rais wa awamu ya pili mstaafu, Rais Ali Hassan Mwinyi. Basi nikujuze tu machache kati ya mengi. Najua unajiuliza pia maswali mengi, maybe kwa nini wanawake ama wake wa viongozi wetu wengi wamekuwa sio watu wa kujiweka sana kwenye front page, kwa maana ya mitandao, wao kuwa na sifa kubwa za kufahamika. Kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi nazo mpaka sasa hivi, moja kati ya mke wa rais angalau ambaye anafahamika sana mpaka sasa hivi ni Mama Samia Kikwete. Huyo ndiye wengi mnamfahamu, hata leo akitokea hapa ni rais tu unaweza kusema huyu ni mke wa rais, rais wa awamu ya nne, si ndivyo eh? Unaweza ukasema hivyo, lakini wake wengine hawa imekuwa ni ngumu kidogo. Hivyo hivyo hata kwa ndoa ya aliyekuwa rais wa awamu ya pili marehemu Rais Mwinyi, basi najua mengi ambayo ungetamani kuyafahamu kuhusiana na wake zake, na nimependa moja kati ya story nzuri na hadithi nzuri kama mwenyewe alivyosema kwamba anafahamu atafariki, lakini hatamani kuwa hadithi mbaya atakapokuwa amefariki, basi ni pamoja na hadithi inayohusu maisha ya mahusiano ya kwake. Kumbuka ya kwamba moja kati ya jambo ambalo watu wengi mmeweza kuligundua sasa hivi ni kwamba kumbe mheshimiwa bana aliyekuwa rais wa awamu ya pili huyu mstaafu na marehemu sasa hivi, Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi roho yake, alikuwa na wake wawili. Fahamu hiyo kwanza. Lakini moja kati ya hadithi nzuri watu wengi mmekuwa mkipenda namna ambavyo alikuwa akiishi na mke wake mkubwa, ambao nitawataja pia kwa majina hapa wake zake wote wawili in case tu ulikuwa ufahamu, na walikuwa wakiishi katika ustaarabu mkubwa sana. Nimejifunza nini kwenye hizi story? Nimegundua viongozi wengi wakubwa wa kitaifa wamekuwa wakidumu muda mrefu kwenye ndoa zao na wenza wao, tofauti kabisa na watu wengine maarufu kwa maana ya wasanii ama mtu mwingine yeyote. Imagine hawa ni viongozi wanaomiliki pesa, wenye maisha mazuri, ambao waliweza kupata nyadhifa za juu, lakini wamekwepo na wenza wao. Kwa nini nazungumza hivi? Nakumbuka juzi kwenye story nzuri aliyoiacha ama hadithi nzuri aliyoiacha Mheshimiwa Lowassa ni pamoja na mahusiano yake yeye na aliyekuwa mkewe. Naweza nikasema ni mkewe, sijui mpaka sasa hivi aliyekuwa mkewe, I don't know niweke vipi, lakini unaona wako pamoja tangu wamekuwa vijana, wamekuwa wamechumbiana, wameanza huko mpaka leo anakuja kumzika mzee Lowassa wakiwa pamoja. Hii ni maana nzuri ya hadithi ambazo tunazisikia, wanasema kwenye shida na raha, lakini wanasema mpaka kufa na kuzikana. Hii ni hadithi nzuri, nielewe mimi, ni hadithi nzuri na yenye mvuto sana. Leo unaona wake hawa wawili wanakuja kumzika mume wao kipenzi wakiwa naye pamoja. Kwenye haya maisha yetu, wakati naendelea kujuza mambo mengi kama nilivyokujuza, nikitumani ujifunze hasa kwenye upande wa mafanikio na furaha kama alivyotujuza mheshimiwa mwenyewe. Mkewe mkubwa anajulikana kama Siti Mwinyi, wengi wamekuwa wakimuita hivyo. Ni bidada ambaye mara ya mwisho nakumbuka picha ile make headline na kutrend kwenye mitandao ni picha ambayo waliipiga pamoja wakiwa wamekalia kwenye gari, nafikiri aina ya mwendokasi hivi. Lakini kuna video moja alisema Mwijaku pia akiwa kwenye ndege pamoja. Hiyo ilikuwa inaleta raha sana. Lakini pia ikumbukwe kwamba mheshimiwa alikuwa na mke mwingine ambaye anajulikana kama Hadija Mwinyi. Huyu pia ni mkewe. So mheshimiwa alibahatika kuwa na wake wawili ambao wamedumu nao pamoja kwa muda mrefu mpaka leo alipoweza kuiacha dunia. Hii ni hadithi nzuri as I told you kwa upande wa Rais Mwinyi. Ikumbukwe yeye na Bi Siti Mwinyi ambaye wengi mlikuwa mkimfahamu wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na miaka mingi wakiishi pamoja mpaka leo anamzika mwenza wake. Yani no changes changes hapa katikati bwana, raha kweli kweli. Wanajifunza nini? Mimi nawaza kina dada zetu mjini hapa. Bwana, unavyowaza kwamba mume wangu angekuwa rais basi kina mama fulani wangenikoma, hiyo mitandao ingekukoma. Lakini fahamu tu kwamba hizi ni nyadhifa ambazo hazihitaji kelele mdomoni, zinahitaji vitendo vingi. Wako watu wanaishi maisha poa na ya gharama sana na ghali, lakini wako very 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 cool.
Bwana, kwenye picha hii nimependa moja kati ya picha zinazo trendi. Hapa yupo mke wa hayati John Joseph Pombe Magufuli. Bana, nafikiri mama yetu huyu kipenzi pia nimemuona, lakini pia mama Anna Mkapa yupo hapa. Mama Salma Kikwete yuko hapa, mama Shadia Karume pia yeye yupo hapa. Unaona namna ambavyo tumezika viongozi wetu na wametuachia mama zetu pia, tuendelee kuwatunza bwana. Karibu sana, hii ni Hot Chamber. Hiyo ni hadithi nzuri juu ya Rais Mwinyi.